Mtazamaji wa Tesha Eye, hapa tupo katika mtaa wa Kijenge Kaskazini, kata ya Kimandolu, jijini Arusha. Tumefika hapa mara baada ya kupata taarifa ya kifo cha mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Sara Simon, ambapo kifo chake kina utata, kwani mwili wake umekutwa ukiwa kabatini, ambapo ni kabati la nguo, lakini ukiwa na kamba shingoni. Kulingana na mashuhuda, wanasema kwamba katika mazingira ya kabati hilo hakuna sehemu ambako mtu anaweza akajining'iniza, na ndio maana mwili umekutwa ukiwa umekalia nguo katika kabati hilo. Tumefika hapa kuzungumza na walioshuhudia wa kwanza, tumezungumza na ndugu, lakini pia tumezungumza na uongozi wa mtaa huu kutueleza namna ambavyo walipata taarifa ya kifo hicho, lakini wakitoa ushauri dhidi ya wale ambao wanawaza au wanapitia changamoto na kuwaza kujiua. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teres ya Tesha.
Nilikuwa natokea Nida, nikawa nimempigia simu, tukaongea naye sana, akaambia sikuoni, akaniambia mi nipo wapi, akaniambia kuna mahali tu nipo, nikamwambia mbona uko hivyo, akaniambia nasikia naumwa, nikamwambia nini shida, akaniambia pressure. Nikawa nampa moyo, namwambia usiwaze sana, maisha ndo jinsi yalivyo. Nikambembeleza aniambie chochote, hajaniambia, hakuniambia chochote. Nikamwambia naomba uniambie, mimi ndo rafiki yako. Akaniambia hapana, ngoja nikija kwa baba nitakwambia. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria aje kwa baba, ndo leo nasikia hivi. Alikuwa analalamika pressure tu. Ui, ui, ui. Ni mtu ana hizo akili kabisa, yaani sio mtu wa kufikiria kujinyonga wala kufanya chochote. Maana ni mengi sana amekuwa akinipa ushauri na mimi nampa ushauri hivyo, tumebaki tukiishi hivyo. Ni mtu wa karibu sana. Hapana, yaani dakika ya mwisho naongea naye kwenye simu, nilikuwa nimetokea NIDA, niliongea naye muda mrefu sana kama lisaa. Kwa hiyo akaniambia mimi nina pressure, nasikia pressure. Nikamwambia usiwaze. Nikamwambia ni nini kinakupa shida, akawa anasema hakuna. Kuna vitu tu nitakuja kukuambia, tuwezi kuongea kwenye simu. Nikamwambia basi ukija kwa baba ambapo ni hapa, ukija nipigie nitakuja. Akaniambia sawa. Ndio leo napigiwa simu kwamba amejinyonga. Ui. Baba hayupo wala mama hayupo, ashafariki. Kwa hiyo ndo alikuwa anakaa huku, kaka zake wanakaa huko nje na wifi zake. Binti alikuwa Dodoma mara ya mwisho, anafanya kazi huko.
Mimi ni balozi wa shina namba 5, naitwa Leila. Sielewi, mimi nimetoka msibani, niko njiani hivi unavyoniona nimetoka msibani kuzika, ndo nimefika hapo njiani nikakutana na watu wakaniambia, ndo nikaunga nikaja huku. Waliniambia Sara kajinyonga. Sasa ndo na mimi sielewi, sina taarifa yoyote. Sara ni mwananchi wangu, kwanza ni rafiki yangu, na pili ni jirani, na ni mwananchi wangu. Sijui, ndo nasikia alikuwa anaumwa, sijaelewa, sijaingia huko ndani, ndo anafanyiwa uchunguzi, kwa hiyo sijaweza kuingia. Ni mama, ana binti mkubwa, mtoto wa ili boma, wazazi wake nao walishafariki, hajawahi kunishirikisha kitu chochote. Hapana, ushauri wangu kama kuna mtu kuna kinachomsibu anatakiwa atafute muafaka, sio kujinyonga wala sio kujiua, bali atafute muafaka. Anaweza akashirikisha mtu, labda kuna na jambo langu, mtu anaweza akamsaidia labda kwa mawazo, makadirio, sijui, huwezi mkadiria mtu, lakini akosi miaka 40 na.
Asante, mimi naitwa Steven Macha. Kwanza ni kamanda wa polisi jamii au mwanausalama wa mtaa wa Kijenge Kaskazini. Basi taarifa hii ndivyoipigiwa kwamba kuna tatizo limetokea, kwa maana hii sehemu ninaitambua. Basi nilimpigia mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa mwenyekiti wa serikali ya mtaa nikamuuliza kuna tatizo limetokea hapa mtaani, akaniambia wahi pale mapema. Nikawahi mimi peke yangu, nikaenda nikakagua. Nimekaa pembeni nikiwa najua jinsi sheria za mtu alipata tatizo kama hilo. Basi nikabidi nikague, nikaambia basi funga mlango mtu asimguse. Basi nirudi tuweze kutoa taarifa kwa usalama zaidi kuja kumkagua hapo. Baada ya kufika, nilifika tu baada ya kuona tatizo ndo hilo, basi sikuweza kufuatilia jambo lingine tofauti.
Japo sitoshe baba wa hapa kwenye mji nilikuwa namfahamu, pia mama nilikuwa namfahamu, pia huyo binti nilikuwa namfahamu, na familia zote hapa nazifahamu mimi. Kwa hiyo ndio maana nikakimbia zaidi. Kwa jinsi nilivyomwona kama mimi nikiwa pia ni mtu mzima, ni kwamba nilichunguza katika eneo la pale ndani, niliona mahali pa kuweza kutundika kamba, kwa maana kuna ceiling kama kawaida, hakuna mahali popote unaweza kujitundika hata ikaneni. Kwa hiyo kuna kabati ya wardrobe. Kwa hiyo amefungua mlango mmoja akakaa kule ndani ya kabati, ndio ameishia huko. Sasa kuonesha dalili ya kwamba alijinyonga, hapo ndio inakuwa shida. Hajaning'inia. Lakini nilikwenda kuhakiki kwa macho na niliangalia katika mazingira yale kwenye ile chumba, niliangalia kwenye rufu, niliona kama kuna ceiling board. Niliangalia ukutani, niliona kwamba pana ukuta vizuri. Kwa hiyo niliangalia sehemu yote ya dalili ya kujitundika, mimi kama mimi sikuona. Labda kama alijifanya jitundika kwa njia ya kwenye tendego ya kitanda au na nini. Lakini nilipoangalia pale, kwa kuwa huyo binti nilikuwa namfahamu na kwenye boma hiyo naifahamu, basi ilibidi nizidi kutuma ripoti sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio hapo ilivyokuwa.
Kwa chumbani mwili ulikuwa mazingira gani, sehemu gani ya chumba?
Chumba kimoja tu, room moja tu. Kwa hiyo ilikuwa palikuwa na sehemu fulani anaotundika viatu vyake ni na nini. Kwa hiyo niliona katika hiyo hapakuwepo na kabati tofauti ya wardrobe, kabati ya nguo. Sasa ile kabati ya nguo mlango mmoja umefungwa, lakini mlango mwingine uko wazi. Sasa kwa mazingira niliyomuona yeye hakuwepo kitandani, alikuwa ameingia moja kwa moja kwenye kabati ya wardrobe. Ile kabati mlango uko wazi, akakaa pale hivi kwa kujiegemeza, akajiegemezea ndani ya kabati. Hakuna. Nilikagua nikiwa nina uzoefu, nikiwa mimi ni askari, nikajua kabisa na ni mtu mzima. Kwa hiyo nilikagua hilo, nikaona ni jambo la kawaida. Kufa kupo. Unajua, ninaamini kabisa kwamba roho inapomtoka mtu mwili unaweweseka. Kwa hiyo anaweza kutoka akaenda akaanguka kule, akaenda kule, inaweza kuwa namna ile. Majirani kama jinsi walivyo, kila mtu anashangaa kwa sababu walimfahamu huyo binti. Hajafikia kiwango cha kuweza kufikia kama tatizo. Wengi waliokuja hapa ni wamekuja kwa ajili wakijua watamkuta mtu ananing'inia, lakini hakuwepo hivyo. Kwa hiyo mimi kutoa taarifa sio msemaji katika boma ile kwamba amejinyonga au kujinyonga. Kujinyonga ni kwamba unamkuta mtu amejitundika, ndio mtu unajua kwamba huyu kajinyonga, kamba iko shingoni ama iko. Sikumchunguza kwamba kamba iko wapi, kwa maana nina experience kwamba mtu kama mtu umekuta matatizo yanayoshuhudiwa kama yale, usiwe karibu, na niliwazuia watu wasimguse wala wasifike karibu na ule mlango nikafunga, kwamba nini, ili usalama utakapokuja watahakiki wenyewe, waandishi wa habari wakija watahakiki wenyewe kama hivyo. Lakini alipoona nini, aliingia ndani akaenda akapumzika, kwa maana ni mtu anaumwa, anasema ana matatizo. Naona kwamba changamoto ya kujitundika ni kuruka mpaka, kwa maana kama ukikaa karibu na Mungu ndio solution kamili. Kukaa karibu na Mungu utajua unaondoka vipi, unakaa vipi. Ile ni mpango wa Mungu, lakini ukijitafutia njia mbadala, basi hilo mimi siwezi kujua. Kwa hiyo naomba watu wajirekebishe, wakae vizuri.
Gombana na mtu yoyote marehemu. Tunapita tunacheka vizuri, kuna lizuri tunashirikiana, kuna baya tunashirikiana, hamna kingine kwa kweli. Hapana, hana changamoto yoyote kwa kweli ambaye ninaweza kusema naijua. Sijawahi kusikia changamoto yoyote jinsi. Mamake alishafariki, babake amefariki mwaka jana mwezi wa 7. Tayari ni yatima na yeye. Kwa mtoto ninayemjua ni mmoja tu wa kike. Sijajua kama ana mwingine. Alikuwa anaishi hapa kwenye familia. Kwa kweli sijafanikiwa kuuona mwili. Na wala sikupenda kuona kwa sababu ni rafiki yangu, ni wifi yangu kwa kweli. Siwezi mzungumzia chochote jamani. Kweli, kweli kabisa. Sikutaka hata kuona. Nitamkumbuka kwanza, alikuwa ananipa moyo sana. Ananiambia wifi, pambana, pambana wifi, utatoboa tu kimaisha wifi yangu. Kwa kweli alikuwa ni rafiki yangu sana, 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 sana. Kweli.
Mchana hapa anashinda na wifi yake. Ndo wifi yake. Hapana, sijajua kwa kweli. Wifi yake ni huyu mwenye mtoto mdogo hapo nje analia. Yuko kwa hapo nje. Sijasikia kwa kweli. Sijasikia kwa kweli. Hata juzi naye rafiki yangu mwingine akaniambia nimeongea na Sara hana shida, yuko poa. Nikamwambia basi hamna shida. Jamani, tumwambie tusichukue hatua za kujiua. Tunaacha watoto maskini, tunaacha watoto wanyonge. Watoto watateseka, hata kama tuna ndugu, watoto watateseka kwa sababu mtoto anataka joto la mama yake. Hata akiwa mzee mtoto anamhitaji mama. Kwa kweli naomba tusichukue hatua ya kujinyonga. Tusichukue kabisa hatua ya kujinyonga wala ya kujiua. Mungu kwanza hapendi.
Simon Kira. Mimi niliongea naye jana usiku kwenye mida ya saa 3 na tukaachana vizuri, na alikuwa hana hali mbaya kivile, alikuwa tunaongea vizuri kama kawaida. Leo asubuhi mimi nikawahi kutoka kwenda kwenye mishughuliko yangu, ndo nikaja kusikia hiyo taarifa kwamba baadaye sana nikapigiwa simu kwamba njoo nyumbani. Mimi nilivyoingia kweli nikamkuta, kumwangalia kwenye kitanda sikumkuta, kuangalia kabatini ndo nikamuona.
Ulimkuta kwenye mazingira gani kabatini?
Mimi nilivyomkuta kabatini, mimi nilivyomlika na tochi yangu ya simu, nilivyomcheki kumwangalia hivi, niliona tu hali yake sio ya kawaida. Kumlika na tochi ndo nikaiona ile kamba,
Kamba aina gani shingoni?
kamba ya manyila hii.
Manyela. Akiwa ndani ya kabati.
Amekaa,
Kwa hiyo alikuwa hajaning'inia ile kamba.
hajaning'inia, amekaa.
Kwa ndani ya kabati kuna sehemu ya kuweza kujining'inizia.
Ndo hapo sasa inatushangaza sisi, kwa maana hatuwezi kuelewa kweli imekuwa kuwaje.
Au alijifungia ndani ya kabati akakosa hewa?
Hajafungiwa, kabati kama vile mlivyomkuta pale.
Kabati iko wazi.
Iko wazi hivyo hivyo.
Anaishi mchana alikuwa na nani hapa asubuhi?
Leo alikuwa na bwana mdogo hapo. Nani?
Ambaye nani kwake?
Ni dada yake, nani huyo ni dada yake. Kwa maana mimi nilitoka asubuhi kidogo nikaenda kwenye mishughuliko yangu kidogo.
Alikuwa anaumwa hivi karibuni?
Yeye alikuwa anasumbuliwa na pressure.
Labda mna mashaka yote na kifo chake.
Ala, hatuelewi kwa kweli. Sisi tunavyojua ni kwamba alikuwa anatumia dawa. Wa kwanza ni dada yake ambaye alikuja amchukue leo waende tena kwenye vipimo. Ndo alivyokuja ndo akakuta hilo tukio. Yaani hapa ndani alikuwa kai mwenyewe. Kwa maana hapa kuna vijana wawili na sisi tukija tunakaa naye hapa kama kawaida, kama ni kula tunakula wote.
Limekuumiza kiasi gani kulikuwa?
Kwa maisha mazuri tu, ilikuwa hamna hata shida yoyote. No. Kwa maana sister yeye alivyotoka kwa bwana yake ndio haya matatizo yalianza. Alivyotoka kule ndo alianza kuugua. Sasa sisi tukawa tunamuuliza kwamba je, huko chini mmetokaje? Akawa hasemi chochote.
Kumbe alishawahi kuolewa.
Alishakaa na bwana wake huko sehemu ya Ndurumo huko chini. Sasa sijajua wameachana au vipi, kwa maana tukimuuliza asemi. Mimi kwa kweli kusema kwamba amekata tamaa, sisi tulikuwa kitu ambacho tulikuwa tunamwambia zaidi. Mimi naweza kusema tu wasikate tamaa. Alikuwa amekaa vile kama mlivyomkuta tu pale. Alikuwa amekalia nguo zake kama kawaida, hizo alikuwa anapanga hapo basi.
Naitwa Jacqueline. Mimi kwa ushauri wangu nashauri kwamba yani tusichukulie maamuzi ambayo mwenzetu ameyafanya. Kama kuna chochote yani yafaa labda umtafute labda ni rafiki yako wa karibu, mwambie labda una changamoto hii, una changamoto hii, una changamoto hii, at least waweze kujua nini cha kukusaidia kuliko kuchukua maamuzi kama hayo. Marehemu alikuwa ni jirani, namuona huwa anapita. Alikuwa ni mdada tu, yani hana shida na mtu mtaani, maana mimi naishi hapa hapa mtaani. Tumetoka msibani. Kwa hiyo tulipotoka msibani tulikuwa tunakuja nyumbani hivi ndo tukasikia kuna mtu kajinyonga, na sisi ndo tukaja tukaelekea hapa mpaka msibani moja kwa moja.
Kwa hao mlikuwa mjajua kama ni Sara.
Hapana, tulikuwa tujajua. Kwa hiyo tulipofika nyumbani hapa ndo tukajua. Yaani kwa hapo nahisi mtu labda kuna ile labda kuna kitu labda kimempata, labda anaamua kukata tamaa haraka, lakini angesema labda achukue mtu wa jirani au rafiki yake kabisa akamwambia kwamba kuna wakati fulani anapitia, akamuelekeza, nayo inaweza ikawa ni kidogo at least wakati ana moyo ile nguvu ya kujinyonga ikawa imeisha kabisa.
Tumejifunza watu wasichukue maamuzi ya kujinyonga kwa sababu bado maisha yapo. Namfahamu kama rafiki na jirani.
Mcheshi, mchangamfu, anaongea na kila mtu. Ni maradhi tu, labda aliona tu amechoka, lakini asingechukua jukumu hilo la kujiua.
Mimi naitwa Alex, natokea Ngulelo. Nikiwa kijiweni pale, alikuja dada mmoja hapa akaniambia twende nipeleke huku chini Tindigani. Mimi sikuelewa, kufika hapo ndo akaniambia kuna mtu kajinyonga, twende mtu ingie, kwa maana mimi ni mwenyekiti, alafu nisubiri nirudishe. Kufika hapo kweli kakuta mtu amejinyonga, lakini mimi dada simjui. Mimi kama vile nimemleta mteja hapa. Ila mimi kwa ushauri wangu nilikuwa naomba kama mtu una jambo lako limekufika, muite hata rafiki yako, ndugu yako, mueleze bana kuna moja, mbili, tatu. Huenda akakupa ushauri ukaacha kuchukua maamuzi ya kujinyonga. Sababu sana unajinyonga umeacha, kama wanavyosema umemwacha mtoto, mtoto ndo huyo labda nasikia ameolewa, dada aliolewa ameachika, mume ndo huyo haeleweki, sana kutoa mtoto anabaki katika hali sitofahamu. Kwa hiyo ndo ushauri wangu kwamba kama una changamoto muite ndugu yako, rafiki, mueleze kuna moja mbili tatu, huenda akakupa ushauri. Wasichukue maamuzi magumu kwa sababu mwenye haki ya kutoa roho ya mwanadamu yoyote ni Mungu peke yake. Sababu ndo aliyekuwekea na ndo atakayetoa.
Joseph ni mwenyekiti wa mtaa wa Kijenge Kaskazini. Nilikuwa niko kwenye shughuli zangu, lakini baada ya dakika chache nikapigiwa simu kuna mtu amejinyonga ndani. Kufika kwenye eneo kweli nimekuta kuna mtu amefia ndani ambao ni dada, ambao ni mwananchi wangu. Yaani niliofika baada ya kuuliza ndugu zake niwaambia asubuhi mliongea naye. Sawa, na wakaniambia tu kuna ndugu yetu ameifia ndani. Ndio hivyo. Yaani mazingira nimekuta ni nimekuta na kamba shingoni, lakini ameshaka kama chumbani kwake. Kwenye kabati.